Kwa jina naitwa Kichichi Marwa, kwa jina maarufu ni Kichichi Marwa katika wilaya ya Tarime. Nimekuwa mwenezi kata ya Turwa miaka 5, lakini bahati nzuri nilizika na vikao vya CCM kunikata jina. Leo naenda kwenye hoja moja kwa moja kuzungumzia maendeleo katika nchi hii. Kwanza nimpongeze rais wetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kufanya utenguzi wa baraza la mawaziri na kuendeleza kuteua viongozi mbalimbali. Sasa kwanza mimi niongelee Nape kwa kitendo kile kilikuwa ni kitendo kibaya sana. Ina maana CCM tulionesha, ilionekana hatuwahi kushinda kabisa. Kura zetu zilikuwa kwenye maboksi, kura zetu zilikuwa ni za wizi kwenye meza. Kwa hiyo nipende kufanya hivi kuambia wananchi wa Tanzania tumwamini Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Pale mtu anapokosea huwa anachukua hatua mara moja. Lakini baada ya kuongea hayo ni kwamba watu wamesema Mama Samia ametengua Nape, amemtengua ndugu yangu hapa Makamba. Mama Samia sio mwehu. Rais ana watu wanaofanya naye kazi nchi nzima. Huwezi kwenda kwenye public ukasema kwamba CCM kura ziko kwenye, kwamba CCM inashinda kwa tekniki zozote zile. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kweli CCM hatujawahi kushinda kura ya maoni. Wala nichukue hiyo kumpongeza Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kufanya uteuzi wa watu hao. Huwezi kuendesha hapo uchaguzi wa rais mwaka 2030 mpaka 35. Nani aliyekuandaa? Kwa hiyo tuendelee kumuunga rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi anaifanya katika nchi hii. Lakini nichukue nafasi hii kusema mambo ya maendeleo ya Tarime. Nimpongeze mjumbe wa mkutano mkuu taifa alimaarufu Chonchorio. Kazi anaifanya hapa tangia tumechagua wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa tangia 89 ni wengi kweli, lakini tumempata sasa mjumbe wa mkutano mkuu taifa alimaarufu Chonchorio Shoksi, kijana mdogo mkuu wa taifa, yapo aliyofanya mengi Tarime kuliko mtu yote. Lakini nashangaa Chonchorio hajawahi kusema anagombea ubunge 25. Lakini ikifika wakati kama ni kweli anataka kugombea kutia nia yake ya msingi katika katiba yetu ya CCM. Lakini tulikuwa tuna mbunge mmoja baada ya mzee wangu Kiseri Chambi kutoka madarakani, tulikuwa na mzee wangu hapa Nyambali Nyangwini. Kwa hiyo tumempata hapa mbunge wa jimbo la Tarime Michael Kembaki. Lakini tukienda Michael Kembaki hakuna mbunge aliyefanya maendeleo tofauti na Michael Kembaki. Ukienda kila sehemu katika kata zake 8 kuna sehemu amegusa maendeleo. Lakini niseme kwamba kuna watu wanaofikiria kwamba tulimtuma Kembaki kutupa sisi fedha. Kembaki tumemtuma afanye maendeleo, na Kembaki amefanya maendeleo makubwa kweli katika jimbo hili la Tarime vijijini kata 8. Lakini nikienda tofauti na hapo, niende kwenye chama. Tuna mwenyekiti hapo wa CCM Maro Daudi Ngicho. Yapo mambo mengi amefanya hapa. Tulikuwa hatujawahi kupata vibanda vya kisasa hapa vya CCM, lakini kupitia mheshimiwa mwenyekiti wangu wa wilaya Maro Daudi Ngicho na katibu wake hapa, wamekuja hapa minimize hapa mapato. Tumejenga vibanda vya kisasa na hadi itaingia serikalini. Ni mfano wake kama ndugu mwandishi unaweza kuviweka hapa kwenye picha. Haijawahi kutokea. Tulikuwa hapa na mwenyekiti wa kwanza wa wilaya, tumekuwa hapa na mwenyekiti Bogomba, tumekuwa hapa na mwenyekiti ambaye kumaliza muda wake hatukuwa kuona mafanikio. Kwa hiyo Ngicho anafanya kazi katika jimbo hili. Lakini nipongeze kamati ya siasa yangu ya wilaya inaongozwa na Maro Daudi Ngicho. Amesema siasa tutaifanya kiustaarabu. Hakuna siasa ya kupigana na watu. Kama utashindwa, utashindwa, utashindwa. Lakini chukua nafasi hii, ndugu mwandishi wa habari, narudi kwa mjumbe wangu wa mkutano mkuu taifa Chonchorio. Vipo vingi, tumechagua wajumbe wengi sana wa mkutano mkuu. Chonchorio amejinua kusaidia chama na hajasema nakwambia nafasi yote, lakini wajibu wake kama itamnuia wakati ukifika inavyosema akachukua fomu, lakini Kuna mtu hapa amekuja Magwitembe, anatembea hapa mjini anasema yeye ni mtiania 25. Mimi nashangaa kitu cha muhimu Chonchorio aliyofanya haya maendeleo, aseme anagombea ubunge 2025. Lakini kitu cha msingi nasema Magu anakuja humu anasema yeye ni mtiania 2025 na amekuja siku mbili hajawahi kufanya maendeleo yote Tarime. Kama angefanya maendeleo kama Chonchorio, je, angesema alifanya maendeleo gani? Lakini Chonchorio amefanya mambo makubwa sana hapa. Hajasema anagombea ubunge, lakini mtu anakuja tu hapa. Watu wanakuja hapa Tarime wakisubiria wakati wa uchaguzi na muda umefika wanasahau Tarime. Lakini Chonchorio tangia tumemtaja maendeleo yote ya mbunge aliyoifanya. Mbunge wangu amefanya kazi kubwa hapa Tarime sana, Michael Kembaki. Lakini hatukumtuma kwenda sisi tumpe atupe hela. Si wapiga kura ni wengi, tulimtuma afanye maendeleo. Lakini ndugu mwandishi wa habari, nataka kuthibitisha Chonchorio ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa, lakini sio mjumbe wa kwanza wa mkutano mkuu taifa katika wilaya hii. Wapo waliopita sana. Amegusa jamii wote. Chonchorio amegusa jamii yote katika wilaya hii. Chonchorio amegusa makanisa yote. Lakini nimshukuru kwa kitu kimoja. Chonchorio anafanya maendeleo kwa kujali kwamba yeye ni mkazi wa Tarime na hajasema anagombea ubunge. Lakini wakati ikifika, katiba yetu ya CCM inasema kila mwanachama anayejua kusoma na kuandika, fomu ikija ni haki yake ya kuchukua fomu na vikao kuandaa. Asante sana mwandishi wa habari. Sana mwandishi wa habari. Nilifikiria kwamba baada ya kuongelea watu nilikuwa nimesahau kitu kimoja. Kuna jumuiya ya UWT mkoa wa Mara inayoongozwa na Mama Nancy Sasani Msafiri ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya UWT mkoa wa Mara. Kwanza nimpongeze kwa ziara, baada ya kuingia madarakani amefanya ziara kubwa sana ya kuhakikisha uchaguzi ujao rais anapata kura za kishindo, akiongozana na katibu wake wa mkoa wa UWT, akiongozana na mjumbe wake wa baraza Robi Samuel. Lakini watu wanafikiria kwamba Robi Samuel ambaye ni mjumbe wa baraza kwamba anafanya siasa ya ubunge wa 25 ya viti maalum. Lakini kwa kuwa anaongozana na viongozi afanye siasa, anaongozana na mwenyekiti wa UWT, anaongozana na katibu, wanahamasisha ushindi wa serikali za mitaa, vitongoji,